Kwa mjibu wa mwenyekiti wa kamati ya utawala katika bunge la kaunti ya Marsabit, Joseph Leruka, ni kuwa wanafunzi hao wamepokea malipo yao na wataendelea kupokea fedha zao hadi deni lililopo la miezi 7 likamilike. Leruka akizungumza na Redio Jangwani amesema kuwa tayari kamati hiyo imeanzisha mikakati ya kuhakikisha kwamba suluhu la kudumu linapatikana.
Today very early in the morning, interns wamelipwa one month na the finance people promise me ya kwamba wataendelea kulipa. Pia sisi kama county assembly, it was very clear kwa kila mtu ya kwamba tumeandika our interns kwa pesa ya development. Control of budget imeleta hiyo ushahidi kabisa ya kwamba this money iko chini ya development, si chini ya recurrent. It is our responsibility tukae chini the next few days tuone venye kusort hiyo shida, because tusipo sort hiyo shida, kama inawezekana tukuje na one line of supplementary budget hiyo ya interns peke yake, tutakuwa tumesolve shida ya interns once and for all.
Aidha, Leruka amewataka viongozi wengine waliochaguliwa kusimama na wananchi haswa katika kutetea maslahi yao bila kuogopa yeyote.
All our leaders, both elected and appointed, I'm requesting them, let us serve the people of Marsabit namna ambayo tumechaguliwa tufanye. Let us maintain a close contact with our electorates, tuchukue views yao, opinions yao, proposals yao, at least tujaribu kuaddress. Wakati yoyote wako na shida, kama saizi shida ya interns, ni lazima kama viongozi tuchukue views yao, tukae chini kama viongozi, because tumechaguliwa and we are mandated to do that. So once tukienda silent on the issue ambaye raia wana feel, that one is not leadership, that one is an insult. Ukinyamaza ati you want to be a good cop, you don't want to get names, that one is not leadership, that one is an insult to the people who elected you to this house.
Amekanusha kuwepo kwa uhasama wowote kati yake na gavana wa Marsabit Mahamud Ali au hata serikali yake kama inavyodaiwa.
Kwangu as a person, there is no any bad blood between the county government and the relationship between me and the county government is kadik. Shida yangu tu ilikuwa ni interns. As long as they pay the interns, I can profoundly say there is no any bad blood between me and the county government.
Wewe na gavana hali iko sawa?
Iko sawa, shida tu ni interns walipe, na sina shida ingine. Ile story mnasikia huko nje nini nini ingine yote, hapana. Shida yangu ya kwanza ni interns, shida yangu ya pili ni interns, shida yangu ya tatu ni interns.
Baadhi ya wanafunzi waliozungumza nasi wamethibitisha kupokea fedha hizo japo ni za mwezi mmoja tu, kinyume na ilivyosemekana hapo awali kwamba wangelipwa mishahara ya miezi 2.
Tuko na miezi 8 tangu tuanze kuandikwa kwa hii kazi ya intern. Leo ndio tumepata mshahara ya kwanza. Wengine wetu tunafanya kazi kila siku, kila siku tunaenda ofisini, kazi ni mingi, lakini lazima unajitegemea kazi na kurudi ili usipoteze hilo kazi. Lakini serikali yetu imeamua kututupa kabisa. Leo ndio tulipata mshahara ya kwanza, na hata hiyo ya kwanza imekatwa na taxes. Sasa ile kidogo unabaki nayo haitoshi hata mahitaji yako ya leo peke yake. At least serikali ingesema hata itupatie nusu ya hiyo wakati, kwa sababu ni miezi 8, angalau hata wangetupatia miezi 4 ingekuwa inatusaidia. So tunaomba tu serikali yetu, hata hawa interns wako na familia, wako na kwao, wanawategemewa. On behalf of the interns, we are not actually satisfied with how we are being handled.
Wametaja kwamba watawazia upya swala la mgomo iwapo mishahara yao itazidi kucheleweshwa.
Hiyo mgomo tunarudi tutaulizana tena, kwa sababu hakuna haja ya kuendelea na kazi mwezi mmoja. Hiyo ni kama kudanganywa. Hiyo mgomo itaendelea kwa sababu hatuwezi endelea na kazi tukijua kwamba hatuna mtu atatupatia mshahara yetu, kwa sababu hiyo mshahara ni kama imeliwa na hao watu. Kama hata viongozi ni kama wametiwa mfukoni, kwa sababu ni mmoja tu anaongea, ni Mheshimiwa Leruk. Naona ako na hiyo moyo ya kufuatilia hiyo mambo. Tunashukuru kwa hayo, tunamwambia asione tumepatiwa mshahara ya mwezi mmoja nyamaze, atusaidie tupate hata hizo zingine.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.